Ngoja, naitwa Philemon Josephat Kiemi, mwanzilishi, mmiliki na mkurugenzi mtendaji wa kijiji cha Nyuki Company Limited yenye makao makuu yake pale Kisaki, Singida, Tanzania. Bidhaa zetu na huduma zetu zote huwa zinauzwa kwa alama ya Ifoneo. Branding yetu ni Ifoneo na zinakuja sokoni kwa Ifoneo. Ifoneo ni jambo kubwa kwenye maeneo haya ya kati, hasa katika maeneo ya Singida na kwa takriban makabila kama 20 hivi ya Tanzania yanafahamu kuhusu maana ya Ifoneo, na mara nyingine inaita Iponelo, wengine wanaita Iponeko, na nimechunguza hiyo. Lakini pia branding hii ya Ifoneo imetamkwa vizuri na jamii mbalimbali za mashariki ya mbali, Ulaya, Marekani na maeneo mengine wameweza kusoma hiyo hiyo Ifoneo. Maamuzi yaliyopitishwa na kampuni ya kijiji cha Nyuki au uongozi wa kijiji cha Nyuki ni kwamba branding hii ya Ifoneo itakuwa inaonyesha pia uasilia wa eneo hili, ambaye maana halisi ya Ifoneo katika eneo hili kwa lugha ya Kirimi au Kinyaturu, maana yake ni kwamba Ifoneo ni sehemu ambayo unaweza kujificha adui asikuone kabisa wakati wa vita, ambao babu zetu kupitia vita mbalimbali walizopigana pamoja na majirani zao waliweza kuchukua familia, akina mama, watoto na wengineo waweze kuwaficha katika maeneo mbalimbali. Lakini hii inajulikana kama ni sehemu ya mahandaki, mapango fulani hivi, na katika namna ambayo Ifoneo hii ipo pia katika kijiji cha Kisaki, ambapo ndani ya kijiji cha Nyuki kuna jiwe kubwa linaitwa Ifoneo. Hiyo Ifoneo tafsiri yake ilikuwa tofauti kidogo na maeneo mengine, ambapo katika eneo hilo ni jiwe ambalo lilikuwa linabeba makundi mengi sana ya nyuki, ambao yale makundi ya nyuki familia wakati zimejificha kule wakati wa vita zilikuwa zinapata kule chakula mpaka pale maadui ambapo wataamua kuondoka au kushindwa na hao watu ambao wako hapa. Lakini Ifoneo ni mwanaume ambaye ameweza pia kumpatia ujauzito mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kupata ujauzito. Lakini Ifoneo ni kwa maana nyingine pia ni mfumo wa maisha ya watu walioishi hapa, ambao unamaanisha kwamba mtu anapokuwa ana shida au ana tabu fulani anaenda kupata msaada katika eneo fulani. Ile eneo ambao amepata msaada ndio huwa linachukuliwa kwamba ni Ifoneo la huyo mtu. Lakini pia maana nyingine ya Ifoneo ni kwamba Ifoneo ni alama ya au branding ya kampuni ambayo inaitwa Kijiji cha Nyuki, ambayo ina makao makuu yake katika eneo hili la hapa Singida. Na hii kampuni mwanzilishi wake ndio sisi hapa, ambapo pia babu zetu na babu zetu waliishi hapa kwa miaka takriban 300 iliyopita huko nyuma, ambapo kuenzi hizo jitihada za babu zetu na jamii hii ambayo imeshiriki katika maendeleo mengi, tumeona kwamba tuje na hii branding ya Ifoneo ambayo ina maana hiyo hiyo katika usaidizi wa watu na kusaidia watu katika hii karne ya 21. Lakini nizungumze tu kwamba tulifanya mawasiliano na UVCCM Singida mjini, ambapo wakatueleza kwamba wana UVCCM Cup ambayo Singida mjini, ambayo inahamasisha vijana kushiriki katika michezo ambao ni afya na ambao ni sehemu ya uchumi, wao kupata elimu na mambo mengine. Kijiji cha Nyuki kikaona kitoe sehemu au kione kwamba ni mwendelezo. Huu ni mwendelezo wa kusaidia katika michezo, ambapo tulisaidia katika michezo katika ngazi ya kata na kijiji, lakini sasa hivi tunaona tumefikia katika ngazi ya wilaya, ambapo tumeona wao walikuwa na uhitaji wa jezi na sisi kuangalia bajeti zetu tukaona kwamba tunao uwezo wa kuwasaidia jezi katika kata 18, lakini pia na kundi lingine la bodaboda na vyuo vikuu. Tukaona kwamba hii alama ya Ifoneo ikae kwenye jezi zao, ambapo sisi pia tuna kusudi la kuhakikisha kwamba watu waliozaliwa hivi karibuni na watu wa zamani, wazee, wakina mama na watoto waelewe huu mfumo wa Ifoneo. Kwa kuelewa huu mfumo wa Ifoneo kupitia michezo, kupitia makongamano mbalimbali na sisi kufanya mikutano na semina katika maeneo hayo ya vijiji, maana yake itasaidia sana kuamsha ile ari ya uchapakazi na kuchukua zile spiriti za babu zetu ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasaidiana mtu na mtu. Lakini hii inaungana na lengo la Umoja wa Mataifa linalosema kwamba yule mwenye nacho apunguze kidogo apeleke kwa yule ambaye hana, ili kwa pamoja tuweze kuwa na equitable livelihood au maisha yanayofanana.
Na maisha yanayofanana kuliko kuwa na wengine wenye nazo zaidi na wengine wenye nazo kidogo. Kwa kijiji cha Nyuki kimeona kishiriki zoezi hili ambalo ni mpango pia wa Umoja wa Mataifa, mpango wa nchi ya Tanzania kusaidia jamii katika maeneo haya, lakini pia kijiji cha Nyuki kimeshiriki katika kutoa huduma mbalimbali na kimeweza kuchangia pia kwenye elimu, kwenye teknolojia, kwenye mafunzo na maeneo mengine. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote pia kufika katika kijiji cha Nyuki na kujionea na haya mambo. Na pia tunawasisitiza kwamba sisi kijiji cha Nyuki Company Limited tuna mahusiano mazuri sana na chama kinachoongoza serikali pamoja na serikali yenyewe. Na chama na serikali mara nyingi sana pia wamekuwa wakitengeneza sera zao, miongozo mbalimbali wamekuwa wakitumia kijiji cha Nyuki. Lakini pia tuna mahusiano mazuri na vyombo vya usalama ambapo mara nyingine pia wanakuja kujifunza pale kama jeshi la wananchi kupitia JKT, na kwa kufanya hivyo tunaona kwamba tunasaidia kuwa na maarifa ambayo yatatusaidia kutumia rasilimali zetu kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo na kukua kiuchumi.